Simama mtoto mlito. Ikichuma ilikuwaje kuwaje? Tupe kidogo basi. Mlikutana wapi? Ah, kiuno nyigu. Hebu tuambie mlikutana wapi, alafu ukatuambie nini maana ya adha.
Ndugu zangu, habari za saizi? Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na bibie hapa wife tulikutana Magomeni.
Magomeni kubwa. Na ulienda kununua urojo, ulienda kufanya nini?
Mimi bana ofisi zangu ziko Magomeni na mara nyingi ikifika takriban saa 9 saa 10 huwa napenda kukaa nje pale.
Mhm. Ndio.
Sasa kwenye kukaa nje pale, siku moja bahati nzuri kikapita chombo hichi.
Chombo.
Nilipokiona basi nikasema huyu anafaa kuwa mke. Nikatuma watu wakafuatilia, tukagundua na kwamba jimbo bado liko wazi.
Ngoja kwanza twende taratibu. Ulimfuata kwanza wewe? Ulituma watu kimjini mjini inakuja kutuma mtu kweli? Sio kama ulienda mwenyewe, tuambie ukweli bwana. Stari mke na mume.
Kwa heshima yangu ilibidi nitume watu.
Ehe.
Nikatuma watu wakaenda wakatafuta tafuta habari zake, tukagundua ya kwamba ni mtu ambaye hana anayemmiliki, kwa maana hakuolewa.
Mm. Ah, jimbo lilikuwa wazi. Asante, mimi nilitaka kujua hivyo na wengine walitamani kujua historia yenu kidogo. Tunaomba sasa tukupe nafasi ya utambulisho, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe familia yangu, kina Edi, kina Nuari, Huseni, popote mlipo. Familia yangu wa Bondei, naomba tusimame kidogo. Wako kwa kule kina Fahad.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi na upepo wa bahari, alinipita kama meli.
Lakini familia yangu pia ya upande wa pili, Lamata Village, wote mlipo, naomba msimame.
Lamata Village, familia
Lamata Village wote mlipo.
safi.
Yeah, lakini pia familia yangu ya upande wa Ahla Twarika, makhalifa, maaba, wote mlipo, mashawishi, madarwesh, naomba msimame. Hii ni familia yangu katika masala yetu ya kidini, niko nao. Lakini pia familia ya upande wa mke wangu, baba yake, mama zake, wote naomba msimame.
Ndio.
Nzoa's family. Oh yes. Na bahati nzuri mimi na marafiki wengi sana, kuwataja wote hapa itakuwa kipengele, ila kila ambaye ni rafiki yangu ambaye yuko hapa nimemwalika, amefika, kina Bob Junior, popote ulipo brother, na kuona kina Joel Master, kina Nancy, kila rafiki yangu ambaye yuko hapa, Mwanne, kina Khadija, kina wote ambao mko hapa, hawa wote ni ndugu zangu, ni marafiki zangu. Napenda mtambuane, muonane. Kamshange yuko wapi? Hello sister. Na kina Lamata pamoja na Queen Masanja, hawa cameramans wote, kina Huraira brother, nashukuru kwa uwepo wako familia, ndugu zangu kwa ujumla wote. Napenda pia mumfahamu mke wangu kipenzi Zuhura.
Ewa, chombo hicho. Hebu naomba mtambulishe vizuri kwa mamlaka, mtambulishe kwa mbwembwe. Jiji li saizi, hebu mtambulishe vizuri.
Mimi nasema nashukuru Mungu nimepata utulivu.
Mawifi, mbona siwasikata vigelegele? Hey, mawifi vipi? Ehe.
Nimeshushiwa malaika wa mbinguni katika ulimwengu wa ardhini.
Mashallah.
Zile ahadi nyingine zote ni za uongo, hii sasa hivi ni ahadi ya kweli kwamba huyu sasa ndo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, rasmi naomba nimtambulishe kwenu mke wangu Zuhura, mke wa Abdulrazak. Nasema
Jamani, kama Miss Tanzania. Hajawahi kushiriki Miss Tanzania. Jamani.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wifi.
Bwana Gabriel, nafurahi kuona brother. Asanteni sana.
Picha, apate picha kidogo. Apate picha pale.
Anamiliki nyumba kwa ajili yake.
Watu wameoa na hata Abdul thamani yake imepanda kwa sababu yuko jua kali.
Lazima jua
Respect kwako sana Lamata. Lakini sijakuacha hivi hivi. Unajua maana ya Arva wewe? Mpe mic.
Najua siri yangu.
Ah, ndio mfumo ule, mfumo ule.
Anajua lakini siri yake. Ah, iko kwenye mfumo eh.
Mfumo.
Iko kwenye mfumo.
Hebu mtafute kaka mmoja hivi, hebu zunguka zunguka kule.
Okay.
Mtafute. DJ, asante. Mtafute gentleman mmoja hivi. Mtafutie hapo aniambie nini maana ya Arva.
Okay. Mzee Pembe anasema eti anacho.
Anacho kinini sasa?
Hicho anachokitafuta.
Mpe mic.
Nimemwona Mzee Pembe alikosa mara kwanza ujue.
Alikosa. Sawa, mtafute mwingine.
Alikosa.
Mtafute chap chap.
Nimemwona ndugu yangu Juma hapa kutoka pale pale timu Jua Kali. Kijana mbea.
Hebu mpe mic, mpe mic.
Niko naye hapa Juma.
Juma, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Nini unafahamu nini maana Arva? Maana DJ, nini maana ya Arva baba?
Ndio. Usisike blaza.
Au kuna siri unaijua wewe?
Alva ni 40.
Ah, sawa, kaa chini, kalia kiti.
Eh?
Utatoa 50,000 baadaye, kaa chini.
Nimekosea?
Una unachokijua, kaa chini.
Wewe nimekosea.
Nasema hivi, una unachokijua Juma?
Wewe dada wewe. Nimekosea?
Umekosea.
Ni nini?
Ni weka chini, umekosa.
No, Sky. Ni bora mniue.
Sasa unauliwaje kati bado?
Sasa si ndio ungeniambia wewe dada ndio umeruhusu naniliu. Ah. Alfu ni nini? Wewe alfu ni nini wewe dada?
Arva. Mimi najua pete ya thamani. Sasa sijajua wewe unajua ni nini.
Ndio alfu. Ni pesa ya thamani.
Basi kakalie kiti pete ya thamani.
Wewe unaitwa nani?
Mweza.
My brother. My brother. Hatari?
Na huyo anaitwa nani?
Eh?
Huyo. Haya, asante, hujawahi kupona Juma.
Tajiri wangu. Okay. Eh, ndio.
Mtafute mwingine, tafuta mwingine chap chap.
Mpe mzee Shayo.
Haya, niko na Mr. Shayo pia hapa.
Ehe.
Ajaribu kidogo.
Huyo ni wa mwisho kabisa.
Shayo.
Bwana Shayo.
Ndio.
Haya, unafahamu nini maana ya Arva?
Kwa kweli kama ulinilipia ada ya shule mimi nisomee mambo ya Abra sijawahi kwa kweli. Ada haikutosha.
Ehe. Kwa hiyo Arva ni nini?
Nimeishia hatukufikia kwenye masomo ya shule.
Hata hauna hata kumbukumbu yoyote.
Kwani masuala tunasoma hapa?
Yaani nimekuja kuionea hapa.
Hauwezi hata kuhisi kidogo.
Sana isije kitu ndo naona hapo, hata kusoma yenyewe ni matatizo ndugu yangu. Hiyo
Haya. Yaani kidogo tu mkiwaiwa mnapona wewe na Juma.
Umeona eh?
Tukiwawahi kidogo tu na maji ya vuguvugu.
Tuendelee kwa mwingine ama tuishie hapa?
Hapana, tusipate shida.
Tuishie hapa, okay.
Naomba sasa kwa heshima kubwa kabisa, kwani tupate tabu. Bwana Abdul, salama wewe. Hebu simama gentleman fulani hivi. Kijana machachari. Dar es Salaam, kuna wakati Dar es Salaam iliwaka moto lakini umeenda kuizima leo. Umeenda kuizima, una balaa. Ikichoma.